Al-Allama al-Imam Salih ibn Fawzan al-Fawzani hafidhahullah hapa anaanza kuingia katika lubu al-mawdu', anaingia katika somo lenyewe. Anasema al-mawdu' fal-mawdu' mawdu' muhimu, hakika somo ni somo muhimu na mawdu' ni mawdu' iliyokuwa muhimu jiddan. Wa huwa kama sami'tum, na hii mawdu' ni kama mlivyosikia. Wa u'lina anhu manhaj salaf as-salih, na imetangazwa kwamba ni manhaj ya wema waliotangulia. Wa hayatul ummati ilayhi, na hitajio la umma katika hii manhaj, dharura ya nguvu ya umma kuhitajia hii manhaj. Almanhaj huwa tariqu alwadhih, manhaj ni njia ya wazi, wasilatu muhaddada, na ni wasila, ni njia ambayo ni muhaddada, ni njia maalum ambayo ina mipaka maalum, tusilu ila ghayati muayyana, inafikisha katika malengo maalum. Ni njia maalum yenye mipaka maalum, lakini inamfikisha mtu katika lengo na ukomo maalum. Walmanhaj min an-nahj, na manhaj, neno almanhaj linatokana na masdar au linachimbuka na neno an-nahj. Qala ar-Raghib al-Asfahani rahimahullah, anasema al-Imam ar-Raghib al-Asfahani rahimahullah ta'ala, الطريق الواضح، النهج هو الطريق الواضح، النهج هو الطريق الواضح. نهج njia wazi. Wa nahaja al-amru wa anhaja wallaha, mtu anasema nahaja al-amru au anhaja al-amru, yani kwa maana njia imekuwa wazi, wadaha imekuwa wazi. Wa manhaju tariq wa minhajuhu, na vile vile inaitwa manhaj ya njia, mwenendo wa njia na minhaji yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kubainisha neno manhaj, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja katika nyinyi, yani manabii na mitume, tumekuwekeeni shir'a, mna sheria, wa minhaja, na pia mna manhaj. Akiwa anaimaanisha Allah tabaraka wa taala kwamba mitume wao njia yao ilikuwa ni moja, misingi yao ya kiitikadi na manhaj ilikuwa ni mimoja, hawakutofautiana manabii na mitume katika manhaj, na wala hawakutofautiana katika aqida, kwa yale ambayo Allah tabaraka wa taala aliteremsha juu yao katika wahai. Ilikuwa mambo ya kiitikadi ni kitu kimoja, hawakuwa ni wenye kutofautiana manabii na mitume. Wote waliitakidi kwamba Allah yuko juu, na wote waliitakidi kwamba kuna malaika, kuna Allah, kuna kitabu au vitabu, kuna malaika, kuna uwajibu wa kuamini mitume na manabii, kuna kuamini qadar, khairi yake na shari yake. Yote hivi walikubaliana. Walikubaliana kwamba kuna janna, kuna pepo, wakakubaliana kwamba kuna nar, kuna moto. Walikubaliana kuhusiana na makarimul akhlaq, tabia njema. Yote haya walikubaliana mitume na manabii, na wote walikuwa kitu kimoja. Na yote haya Allah ndiye aliyopo wahi, wakawa wao wanapita katika mambo haya, hawakutofautiana alayhi salatu wasalam. Lakini Allah alizitofautisha sheria zao, yani itikadi hawakutofautiana, lakini zile amali zilitofautiana. Ulikuwa unakuta kwamba hao wanaswali na wale wanaswali, lakini swala zao zinatofautiana. Labda utakuta hao wanaswali asubuhi na wanaswali jioni, mchana hawaswali. Unakuta kuna tofauti kama hiyo. Utakuta kwa mfano sheria nyingine, huyu labda anaruhusiwa kumuoa mwanamke na dada yake, lakini kwenye sheria nyingine hairuhusiwi kumuoa mwanamke na dada yake. Ni sheria gani shekhe ambayo hairuhusu mtu kumuoa mwanamke na dada yake? Ni sheria gani shekhe? Unaifahamu? Ni hivi sheria ambayo haimruhusu mtu kumuoa mwanamke na dada yake. Sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nashindwa shekhe wangu? Kwa nini nashindwa? Sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hairuhusi mtu kumuoa mwanamke na dada yake, au mwanamke na shangazi yake, au mwanamke na nani, na mamake mkubwa au mamake mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema msifanye hivyo, fa innakum idha fa'altum dhalika qata'tum arhamahuma, ikiwa mtafanya hivyo mtakata udugu wao. Akakataza hilo alayhi salatu wasalam. Kwa almuhim, kwa hiyo unakuta sheria zikawa zinatofautiana hata katika masala ya vyakula. Utakuta kuna vyakula ambavyo wao wamekatazwa lakini sisi tumeruhusiwa, au sisi tumekatazwa lakini wao wameruhusiwa, wama ila dhalik. Kwa hiyo hiyo walikuwa ni kitu kimoja katika masala ya aqida, lakini katika masala ya sheria na amal walikuwa wanatofautiana. Na hilo ndipo aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahnu maashara al-anbiya, sisi kongamano la mitume, abna'u li'allat, sisi ni watoto wengi ambao baba yetu ni mmoja lakini kila mtoto ana mama yake. Nahnu maashara al-anbiya abna'u li'allat, sisi kongamano la mitume na manabii ni watoto wa baba mmoja mwenye wake wengi. Baba yetu ni mmoja lakini ambaye ana wake wengi, yani kila mtoto ana mama yake. Ni baba mmoja ana watoto wengi, lakini kila mtoto ana baba yake, ana mama yake. Baba ni mmoja na mama ni wengi, na kila mtoto ana mama yake. Nini maana ya baba mmoja? Dinuna wahid, maana yake ni dini moja, itikadi ni moja, wa shari'atuna mutafarriqa, lakini sheria zetu zinatofautiana, amali, matendo yanatofautiana. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa manabii na mitume. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja katika manabii na mitume tumemjalia kila mmoja ana sheria na manhaj, ana sheria na ana manhaj. Sheria ni moja, sheria ni tofauti. Jayyid, sheria ni tofauti, kwamba kila mmoja ana sheria zake na zinaweza zikaafikiana baadhi yake, lakini dini na manhaj na aqida hivyo ni kitu kimoja. Dini yao ilikuwa ni moja na itikadi yao ilikuwa ni moja. Wa minhu qawluhum, na katika hiyo kauli yao nahaja thawbu wa anhaja, ay bana fihi atharu bila. Mtu anasema nahaja thawbu wa anhaja pale itapodhihiri katika hiyo nguo athari za kuoza na kuchakaa. Ikishaanza kuchakaa na kuoza, mtu anasema nahaja athawbu wa anhaja, au unasema kwamba waqad anhajahu albila, waqad anhajahu albila, kwa maana imedhihirika katika hiyo nguo athari za kuoza na kuchakaa. Wa manhaju salaf salih, na manhaj ya wema waliotangulia, huwa tariqu alwadih alladhi saru alayhi, ni njia ya wazi ambao wao walipita katika njia hiyo. Hiyo ndiyo manhaji ya salafu salih, njia ya wazi ambao walipita wao, min ittiba'i alkitabi wa sunna wa da'wati ilayhima, katika kufuata kitabu na sunna na kulingania katika kitabu na sunna, wal amal bihima, na kuvifanyia kazi kitabu na sunna, fi jamii abwabi alilm, katika milango yote ya ilmu, wal qawaid allati qa'aduha, na misingi kanuni ambazo wameziweka, wal usulu allati asaluha, na misingi ambayo wao wameiweka. Kwa hiyo ndiyo manhaj ya salaf. Kwa manhaj salaf ni njia iliyokuwa wazi ambao wao wema waliotangulia walipita katika njia hiyo, katika kufuata Qur'an na Sunna na kulingania katika kitabu na Sunna na kufanya kazi, kuvifanyia kazi kitabu na Sunna katika milango yote ya ilmu, na wakawa wametuwekea misingi na wakatuwekea kanuni. Mwenye kupita katika hiyo misingi na hizo kanuni za wema waliotangulia, basi la shaka kwamba mtu huyu la shaka atakuwa ni salafin haqa, atakuwa ni salafi wa kweli. Na njia ya salaf imesifika kwa uwezo, kwa uwazi kwamba yenyewe ni njia ya wazi ambayo umeipita, ni njia ya wazi kabisa, haina khafaa ndani yake, haijajificha. Lakini wao wanafuata kitabu na sunna na wanalingania katika kitabu na sunna na wanafanyia kazi kitabu na sunna. Si kama wanalingania wanakaa kimya hawafanyi, la abadan, wanafanyia kazi kitabu na sunna katika milango yote ya ilmu wanaifanyia kazi. Lakini hawakuachia hivyo katika kulingania, wakawa wametuwekea kanuni za kuweza kuujua huu Uislamu, wakatuwekea kanuni za kujua huu Uislamu na wakatuwekea misingi ya kujua Uislamu. Yule mwenye kuipita misingi hii na akaijua hii dini kupitia misingi hii, basi la shak kwamba huyu atakuwa ni salafiyun haqa, huyu atakuwa ni salafi kwa kweli, kwa sababu ya kupita katika misingi hiyo, katika akida, mambo ya itikadi na mambo ya manhaj, apite katika mwenendo na maelekezo na mafundisho ya masahaba. Katika ibada apite katika mafundisho ya masahaba. Katika miamala, kuamiliana na watu wakiwa ni Waislamu, apite katika misingi ya masahaba, na wakiwa ni makafiri apite kwenye misingi ya masahaba. Jihad fi sabilillah ni ibada nzito, apite katika misingi na maelekezo ya masahaba. Namna yoyote ile ya kuendana na kuifanyia kazi hii dini, apite katika mwenendo wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hajapata kwa masahaba, awatazame wanafunzi wa masahaba tabi'in walifanyaje. Hajapata kwa tabi'in, awatazame wale waliofuata tabi'in walifanyaje. Hajapata kwa atba'u tabi'in, awatazame waliokuja baada yao katika aima walifanyaje. Dini yake ile hivyo hivyo, aachane na bid'a, aachane na uzushi, aende na apite na amwabudu Allah tabaraka wa taala kupitia mafundisho ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walioelekeza, kwani wao walisoma kwa Mtume alayhi salatu wasalam, walichukua dini kwa Mtume na wahi unateremka kwa Mtume, wanamuona alayhi salatu wasalam na anawabainishia yale yaliyoteremka kwake. Kwa hiyo ikawa ni wajibu kwa kila mmoja aujue huu Uislamu na apite katika huu Uislamu kupitia mwenendo wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. La yajuzu al-udul anhu, haifai mtu kukwepa na kupinda akaiacha njia ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fasahabatu hum sadatul awliya, masahaba ndio wabora wa mawalii. Yani ukiwaita mawalii baada ya mitume na manabii, basi wanafuatia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahum khairun nas ba'da al-anbiya'i war-rusul, wao ni bora kuliko watu wote baada ya manabii na mitume. Wao ni bora baada ya manabii na mitume kuliko watu wote duniani, kuliko viumbe wote. Wao ni bora masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni bora kuliko wanadamu wote, Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bora kuliko wanadamu wote. Masahaba wa Mtume ni bora kuliko majini yote. Masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa wao walikuwa hivyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifia kwa sifa nyingi kemkem, na Allah tabaraka wa taala amewasifia katika Qur'an kwa sifa nyingi kubwa, sifa ambazo hakuna kiumbe yoyote aliyesifiwa kwa sifa kama hizo ambazo wamesifiwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wana sifa nyingi nzuri, hakuna kiumbe chochote ambacho, hakuna mwanadamu yoyote na majini yoyote ambayo yana sifa kama hizo, kama vile walivyokuwa nazo masahaba wa Mtume sallam, illa al-anbiya wa rusul, isipokuwa manabii na mitume. Manabii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kizazi kilikuwepo afu kikaondoka na hakitokuja baada yake kizazi kama hicho. Ni watu ambao ikhtarahum Allah subhanahu wa ta'ala li suhbati nabiyyi, Allah amewachagua kwa lengo la kusuhubiana na kuwa pamoja na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuwa mtume alikuwa ni bora, ni afdalul khalqi ajma'in, ni bora wa viumbe wote, na wafasi wake vile vile ni bora kuliko wafasi wa manabii na mitume wote. Kama yeye mtume ni bora kuliko manabii na mitume wote, na vile vile masahaba ni bora kuliko wafasi wa manabii na mitume wote. Imeeleweka vizuri hapo? Yaani masahaba wa mtume ni bora kuliko wafasi wa Ibrahim, ni bora kuliko wafasi wa Nabiiullah Nuh, ni bora kuliko wafasi wa Nabiiullah Musa, ni bora kuliko wafasi wa Nabiiullah Isa, ni bora kuliko wafasi wa Nabiiullah Daud, Nabiiullah Suleiman. Wao ni bora masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni bora kuliko wafasi wa ulul azmi min ar-rusul, ni bora kuliko wafasi wa mitume wote waliotajwa katika Qur'an, ni bora kuliko manabii, ni bora kuliko wafasi wa manabii wote, ni bora kuliko wafasi wa manabii wote. Watu waliokuwa bora kuliko masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni manabii na mitume alayhi salatu wassalam. Kisha akasema wa qawluhu hafidhahu Allah wa hajatu al-ummati ilayhi, na haja ya umma kwake yeye, yani kwa maana kila mmoja anahitajia hii manhaj, hii haja ambayo watu wanahitajia, allati bi maana dharura. Hii ni haja kwa maana ya dharura, hii ni haja kwa maana ya dharura, kwa sababu katika masala ya almasalih almursala, katika almasalih almursala tuna mambo matatu. Katika masalih almursala ya mashaikh tuna mambo mangapi? Mambo matatu. Tuna ad-daruriyat, na tuna alhajiyat, na tuna at-tahsinat almukammilat. Tuna mambo yale ya dharura ambayo mwanadamu anayehitajia, na lau kama atayakosa atakufa, au atakosa kiungo miongoni mwa viungo vya mwili wake, au manfaa miongoni mwa manfaa ya mwili wake, kwa labda atakufa au mkono utakatika, au atakuwa haoni au hasikii, wama ila dhalik, kwa sababu ya kukosa ile dharura. Na kuna vitu vinaitwa hajiyati. Hajiyati ni jambo ambalo ukilikosa basi utakuwa umekosa jambo muhimu katika maisha yako. Na at-tahsinat ni jambo ambalo linakamilisha haya mambo. Baadhi ya ahlul ilmi wakatulia mfano masala ya dharuriyat na hajiyat na tahsinat almukallimilat ambayo ni mambo matatu. Wakatulia mfano wa chakula. Kwa mfano, umepata unga, umepata sembe au dona. Je, unaweza ukafa na njaa wakati una sembe au dona? Unaweza ukakosa, unaweza ukafa? Hauwezi kufa. Kwa hiyo utasonga ugali utakula, lakini ugali wenyewe hauna nini? Hauna mboga. Kuliko kupatikana mboga, kuhitajia mboga ni hajiyati.
Kule kuhitajia mboga hiyo ni hajiyati, sawa? Au chakula kuhitajia chumvi, hiyo ni nini? Ni hajiyati. Lakini kuhitajia kachumbari, ukikosa kachumbari mashekhe, kuna jambo litaharibika? Hapana. Kachumbari ni mukamilati, ni tahsinati. Jayyid. Hayo yanasomwa katika usul alfiqh, ni katika masail almasalih almursala. Semeni almasalih almursala. Naam, haya ni katika masalih almursala. Sasa hii da'watu salafia hatuihitaji kama tunavyohitajia mboga. Tunaihitajia kama vile tunavyohitajia sembe chakula au wali, kwamba usikose chakula. Yaani kama tunavyohitajia chakula, kama tunavyohitajia maji, kama tunavyohitajia hewa, ndivyo ambavyo zaidi tunahitajia manhaji salafi. Nahtaju ila almanhaji salafi, tunahitajia kuijua manhaji salafi na kuifuata manhaji salafi waliokuwa nayo wema waliotangulia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuliko tunavyohitajia chakula, kuliko tunavyohitajia kinywaji, kuliko tunavyohitajia hewa. Hewa inaweza ikakosa ukaishi vizuri, chakula kinaweza kukosa ukaishi vizuri, na maji yanaweza kukosa ukaishi. Allah anaweza, lakini ukikosa manhaji salafi, unaangamia. Manhaji salaf ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manhaji salafi ndio safina Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha halak. Manhaji ya salaf ni meli na ile safina ya Nuh, mwenye kuipanda ataokoka na gharqa, na mwenye kuiacha ataangamia. Na hii manhaji salaf ukiiacha, ukaacha kuifahamu dini kupitia mwenendo na maelekezo na mafundisho ya wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, unaangamia. Kwa sababu sila, mafungamano ya kukuunganisha wewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni masahaba. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, intasharu ila amakin mukhtalifa, walienea na kwenda maeneo mbalimbali wakiwa wanawasomesha watu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi yao wakaenda Makka, baadhi yao wakabakia Madina, baadhi yao wakaenda Basra, baadhi yao wakaenda Kufa, wakaenda Misri, wakaenda Bahrain, wakaenda Oman, wakaenda Sham. Na Sham kwa vitongoji vyake na viunga vyake hiyo Sham, wakaenda Palestine, wakaenda Lebanon, wakaenda Jordan, wakaja mpaka maeneo huko Afrika, wakaenda Libya, wakaenda maeneo mbalimbali. Yani kwa maana ile Maghrib al-Arab, Maghrib al-Arab ikimaanisha kama vile Libya, Mauritania, Tunisia, Morocco, kwa istilahi ya watu wa zamani. Tumeelewana vizuri hapo mashekhe? Ikitajwa Maghrib al-Arab sikikusudia hii miji yote hii ya Jazairi, Algeria, yote hii ilikuwa inaingia, ni biladu al-Maghrib al-Arab. Wakaenda maeneo mbalimbali mpaka Uislamu ukaingia ukakaribia katika ukuta wa China. Hao ni akina nani ya ikhwata? Hao ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasemekana kwamba Uislamu uliingia hapa Tanzania katika zama za Uthman ibn Affan. Inasemekana kwamba Uislamu uliingia Tanzania hapa katika zama za Khalifatul Muslimin, Amirul Mu'minin Uthman ibn Affan. Na kauli nyingine kwamba Uislamu uliingia zama za utawala wa Bani Umayya. Kwa hiyo ndani ya karne ya pili au ndani ya karne ya kwanza Uislamu umeshakanyaga Umekanyaga Tanzania hapa. Tumeona vizuri mashaka wangu. Kwa maana wale waliosikia kwa masahaba na wao wakienda maeneo mbalimbali pia walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya da'wa. Uislamu ukaenea maeneo makubwa, maeneo mengi hapa duniani kupitia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sisi Uislamu tuliupata kupitia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunafahamu Uislamu huu na dini hii kwa ujumla tunaifahamu kupitia ufahamu na mwenendo wa masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kwa hivi ndivyo ilivyo, na ndivyo alivyotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani, na ndivyo alivyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi wewe usiuelewe Uislamu na usiufahamu Uislamu kupitia mafundisho na maelekezo ya masahaba? Vipi wewe ulikuwepo? Wewe ulikuwepo wakati Mtume anasomesha Uislamu? Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha hiyo Qur'an, lakini alipoiteremsha Qur'ani akamteremsha, akamtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba isomeshe Qur'ani. Kwa lazima hapa tujue kwamba kuna Qur'an, lakini kuna mafundisho tuliyosomeshwa kupitia hiyo Qur'an. Kuna huu Uislamu tulioletewa, kuna mafundisho ambayo tunatakiwa tuyajue katika huu Uislamu, na hayo mafundisho ni kupitia Qur'ani na kupitia maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya maelekezo ya Mtume tunayajua kupitia nani? Tunayajua kupitia wanafunzi wake. Mtume alikuwa na wanafunzi katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao waliuchukua Uislamu swafian, ukiwa safi, naqiyan, ukiwa ni mweupe kabisa, msafi kabisa, swafian naqiya, msafi, hauna kauchafu hata kadoa hauna, bayda, ukiwa ni mweupe kabisa, lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake, hauna giza ndani yake, hauna chochote kile cha kuuficha, ni mweupe. Wakaufikisha masahaba kwetu, na sisi ni lazima tuufanyie kazi huu Uislamu kama vile ambavyo walivyoufanyia kazi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akatukataza akasema, waman yushaqiq rasul, mwenye kumwasi mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na uongofu, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini waliomwamini mtume. Ni akina nani? Ni wewe. Wewe ulimwamini mtume wakati Qur'ani inateremka? La, abadan, lam takun mawjudan ya sheikh, haukuwepo. Walikuwepo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukifuata njia ambayo sio ya masahaba, ambao masahaba ndio almu'minun, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema nuwallihi ma tawalla, huyu aliyefuata njia ambayo sio ya masahaba tutamuelekeza huko alikoelekea, wanuslihi jahannam, na tutamuingiza katika moto wa jahannam, wa saati masira, na ni mafikio mabaya. Kwa lazima, hauna namna, lazima ili ukutane na Allah ukiwa umesalimika, ufuate Uislamu kupitia mafundisho na ufahamu na maelekezo ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila jambo ambalo walilifanya lifanye, na kila waliloliacha liache katika mambo ya ibada. Ibada yoyote waliifanya masahaba ifanye, na ibada yoyote hawakuifanya masahaba iache. Na wao wenyewe walituambia kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam fala ta'abbaduha. Hudhaifa ibn Yaman anatuambia hivyo, kila ibada ambayo hawajaifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam msifanye nyinyi. Fa innal awwala lam yad'a lil akhir maqala, wa mwanzo hoja waachia wanaokuja baadaye jambo lolote lile. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kafitum faqad kufitum, fateni na wala msizushe, msilete uzushi, fanyeni kama walikuwa wanafanya masahaba, mshatoshelezwa nyie. Siku moja ameenda ameingia msikitini Abdullah ibn Mas'ud, akakuta watu wamekaa hilaka ni hilaka, wamekaa vigurupu grupu fulani hivi. Abdullah ibn Mas'ud wakiwa wanasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Kuna mtu anawaongoza yule murshid, kuna kiongozi anawaongoza, kama unavyoona masufi wanavyokuwa wanarukaruka, ingawa wao masufi wao wanasema ah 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 ah, ndivyo wanavyosema. Wale walikuwa wanaitamka kabisa la ilaha illa Allah, wanaitamka yenyewe subhanallah subhanallah wanasema kwa pamoja kwa sauti moja, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, kama mnavyoona hawa wanafanya, lakini hawa wamezidi. Hamna sampuli ya dhikri kama hiyo ya kufanya kwa pamoja. Abdullah ibn Mas'ud akaona kweli ni maneno mazuri kusema la ilaha illallah ni maneno mabaya, kusema subhanallah ni maneno mabaya. Ajibuni, semeni mashekhe, ni maneno mabaya. Kusema Allahu akbar ni maneno mabaya. Kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ni maneno mabaya. Lakini wao wameenda kinyume na taratibu. Taratibu aliyokuwa anaifanya Mtume na masahaba wameenda nayo kinyume. Wao wakawa sasa wanasema kwa pamoja. Na hawa kwetu hawa masufi wa sasa wao wanarukaruka msikitini, unakuta wanaruka unakuta wanaruka, wao wanaruka. Tumeona vizuri hapo. Au wanatingisha vichwa, au wengine utakuta wanazunguka wanapiga mduara. Lakini wale Abdullah ibn Mas'ud aliwakuta, alikuta wametulizana, lakini wamevuruga tu utaratibu kwa kusema kwa pamoja zile dhikri. Wao masahaba walipofundishwa na Mtume ni kila mmoja anasema peke yake, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay, kila mmoja peke yake. Hata wakikuwa wanafanya adhkaru sabah, kila mmoja peke yake. Hata adhkari baada ya swala, kila mmoja peke yake. Sisi katika madhhabi ya Shafi'i kila mmoja peke yake, bila kuweka nini, bila kunyanyua sauti. Katika madhhabi ya Imam Ahmad kwa sauti, lakini kila mmoja peke yake. Tumeona vizuri hapo, kila mmoja peke yake. Sisi madhhabi ya Shafi'i bila sauti, kila mmoja nini. Abdullah ibn Mas'ud akakuta wamevuruga huu utaratibu huu wa kufanya adhkari na dua. Akasema, ya ummata Muhammad ma asra halakatikum, uharaka ulioje wa kuangamia kwenu. Masahabu wa mtume wote bado wapo, nguo za mtume bado hata kuoza hazijaoza, vyombo vyake havijakatika, havijavunjika na kupasuka pasuka. Imma nyinyi kwa utaratibu huu mnaofanya dhikri na mnaoomba dua, mnafanya dhikri za pamoja na kwa sauti hivi mnavyofanya hivi, ima nyinyi mwe mmeongoka zaidi kuliko mtume na masahaba, au mnafungua mlango wa nini? Wa upotevu. Chagueni hapo. Je, mtume na masahaba wamepotea, nyinyi mmeongoka, au nyinyi mmepotea, masahaba wa mtume Muhammad na mtume sallallahu alaihi wasallam wamefanyaje? Wameongoka. Jawabu ni lipi? Mtume na masahaba wameongoka, nyinyi mmepotea na mmefungua mlango wa upotevu. Walisemaje hawa watu? Walisema kama wanavyosema watu wa bid'a kwa zama hizi kwamba jamani, la ilaha illa Allah ina shida gani? Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salih yarfa'uhu. Haya ni maneno mazuri yanapanda kwa Allah. Hapa inayozungumzwa sio hayo maneno mazuri. Haizungumzwi la ilaha illa Allah kwamba ni maneno mabaya. Haizungumzwi kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni maneno mabaya. Haizungumzi subhanallah kama ni maneno mabaya, Allahu akbar kama ni maneno mabaya. Haya yote ni maneno mazuri, lakini namna ya kuyafanya umevuruga utaratibu. Ayuha al-akhi al-habib al-muslim, umevuruga utaratibu. Kwa hiyo wakasema, ya Aba Abdullah, ewe Abu Abdullah, nahnu lam nurid illa khaira, sisi hatujataka isipokuwa khairi. Tunamtaja Allah, tunamkabiru, tunasema Allahu akbar, tunasema subhanallah, alhamdulillah, tunasema maneno mazuri ambayo yanapanda kwa Allah. Abdullah ibn Mas'ud akasema, kam min muridin lilkhairi lan yusiba, ni wangapi ambao wanataka khairi lakini hawaipati? Ni wangapi wanataka khairi hawaipati? Kwa sababu mmepita Katika maeneo, katika barabara ambayo sio yake. Unaenda Zanzibar, unaenda kukata tiketi ya basi kwenye stendi ya Magufuli. Zanzibar haiendi, haipiti basi Sheikh. Ukiwa hapa Dar es Salaam ili uende Zanzibar hauhitaji kukata tiketi ya basi, inabidi ukate tiketi ya nini? Tiketi ya boti. Uondoke na meli ya usiku au uende na hizi boti za mchana hizi za Bakhresa hafidhahullah. Tumeona vizuri hapo? Aiywa, au uende na majahazi, lakini basi haliwezi kupita katika maji. Unaenda Morogoro, unaenda Dodoma, unaenda zako pale bandarini kwenda kukata tiketi ya nini? Tiketi ya boti. Wewe unaenda Dodoma, wapi na wapi Dodoma? Unaenda kuondoa, unaenda kukata tiketi ya nini? Ya meli. Fa inna safinata la tajri ala madha? Ala al-yabas. Umepita katika kweli, unaenda Dodoma, lakini umepita katika njia ambayo sio yake. Kwa hiyo Abdullah ibn Mas'ud akamwambia haya maneno ni mazuri, kusema la ilaha illa Allah ni maneno mazuri, kusema Allahu akbar ni maneno mazuri, lakini mmeyaleta katika njia ambayo sio yake. Kwa maana zama za Mtume sisi kila mmoja msikitini au nyumbani kwake, kila mmoja anaita adhkari kimya kimya, kila mmoja peke yake, au kila mmoja anaita peke yake. Kama ni adhkari za baada ya swala, kila mmoja analeta peke yake, hamna adhkari za pamoja. Zile adhkari za pamoja hamna, na wala hamna ile kumaliza kuswali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa Bilali, anamwelekeza Bilali, Bilali anaanza kusema hivi subhanallah, kama sisi tunavyofanya. Yule muadhin tukishamaliza kuswali, muadhin anasema subhanallah, watu subhanallah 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 subhanallah, wa bihi nasta'inu, alhamdulillah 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 alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wote msikitini, Allahumma salli wa sallim. Kisha baadaye dua, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, rabbana taqabbal. Watu wanaitikia amin. Huu utaratibu haukuwepo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huu utaratibu umekemewa na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume, baada ya swala walivyokuwa wanafanya masahaba, kila mmoja hizi subhanallah alikuwa anazileta, lakini kila mmoja peke yake peke yake, ima kwa sauti kama ambavyo wamepita Hanabila, ima bila ya sauti kwa kimya kimya kama tunavyopita sisi, kama huo ni madhehebu yetu sisi, madhehebu ya Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, kwamba kila mmoja kivyake vyake. Lakini maulama wakatofautiana, je, zinaletwa kwa sauti? Baadhi ya maulama nao ni Hanabila wakasema ndio zinaletwa kwa sauti, yani kwa maana kila mmoja analeta peke yake kwa sauti. Sisi Shafi'ia wakasema a, Shafi'ia wakasema haziletwi kwa sauti, zinaletwa nini? Zinaletwa kimya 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 kimya. Na haya yameandikwa katika Muqaddimatul Hadramiyya ya al-Imam al-Hadrami, katika ile rubu ibada, ile muqaddima, ile masailu ta'lim, kimya kimya Sheikh. Kwa hiyo hii manhaj as-salaf tunaihitajia masheikh wangu katika mambo yetu yote ya Uislamu, tunahitaji tuufahamu na tumwabudu Allah kupitia maelekezo ya masahaba, na masahaba wao haya maelekezo yametoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii ni haja, lakini mradi wake ni nini? Kama tulivyosema, mradi wake ni nini masheikh wangu? Mradi wake ni dharura, lianna al-ummata tahtaju ila hadha al-manhaj, kwa sababu umma unahitajia zaidi katika hii manhaj. Falhajatu, haja maana yake, neno haja maana yake hiya al-ikhtisaru ila shay'i. Falhajatu hiya al-ikhtisaru ila shay'i kadharura, hiya al-iftikhar. Naam, falhajatu hiya al-iftikharu ila shay'i. Jazakallahu khaira. Falhajatu hiya al-iftikharu ila shay'i kadharura, haja ni kuhitajia kitu kama dharura.
Haja unakuwa unahitajia kitu kama vile ilivyokuwa dharura, yani haja unahitajia na dharura pia unahitajia. Illa anna alfarqa bainahuma, isipokuwa tofauti ya haja na dharura, huwa anna alhajata, ni kwamba haja idha lam yuraa fiha, utakapokuwa hujaizingatia, hujaitilia muhimu, hasala aldhiq wal haraj, itatokea dhiki na uzito wakati wa kuiendea. Wa amma dharura idha lam yuraa fiha, lakini dharura kama utakapokuwa hujaizingatia, hujaifanyia kazi, hasala fawatu almasalih, itatokea baadhi ya maslahi yataondoka. Kafawati nafsi, kama kuondoka nafsi unaweza ukafa, au dhahabi tarafi, au kiungo kinaweza kukatika kama mkono au mguu au ulimi au mdomo au pua au sikio au macho, unaweza kuwa kibofu, au manfaati dunya wal akhirah, au yakaondoka manfaa, ima manfaa ya mwili ukawa huoni, yani macho yanaangalia lakini huoni, masikio yapo lakini haya nini, hayasikii, mwili upo lakini hauna hisia, manfaa. Au yakaondoka manfaa ya duniani na akhirah wa nahwiha, na mfano wake. Kwa hali kama hii aliposema Sheikh Salih Al-Fawzani hafidhahullah, wa hajatu al-ummati ilayhi, na haja ya umma katika hii manhaj, yani mradi wake ni dharura, kwamba hii manhaj ukiikosa basi utakosa maslahi ya duniani na maslahi ya akhirah. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo fa dharuratu al-ummati ila hadha al-manhaj, dharura ya umma huu katika hii manhaj, aktharu min hajatihim, ni zaidi kuliko kuhitajia kwao, ila taami wa sharab, kuliko vile wanavyohitajia chakula na kinywaji, wal hawa, na hewa, wa ghairiha, na mambo mengineyo. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, darsa itakuwa baada salati المغرب بإذن الله عز وجل.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.